Ya furaha sana kwetu sisi kama wana Kigamboni. Kwanza kwa wenzetu wa Premier Projects kutualika katika shughuli hii kubwa sana na shughuli muhimu sana kwa wananchi wa Kigamboni. Safari hii ilianza kama ndoto miezi michache iliyopita nilipokutana na Bwana Kadebe katika korido zetu pale bungeni, akaniambia kwamba kuna fedha ipo, tunahitaji tujenge uwanja wa kisasa wa basketball, na akanionyesha michoro, akaniambia bwana, hili jambo tunataka tulifanye, na akaniambia bwana, tuna muda mfupi sana wa kupata eneo ili project hii iweze kuanza. Nikamwambia wewe nipe masaa 48, jambo hili litafanikiwa. Niwashukuru sana kwanza kwa kuja Kigamboni, lakini ni kwa njia ya kipekee kabisa niwashukuru sana manispaa ya Kigamboni kwa utayari wenu katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika. Nilikuwa namuongea na afisa michezo wangu leo ndo namuona kwa sura, lakini tumeongea sana kwenye simu. Nakumbuka alikuwa Uganda, nilimpigia simu ya WhatsApp nikamwambia mimi sijali huko nchi gani, hakikisha kwamba ndani ya masaa 48 tumepata barua ya commitment kutoka katika manispaa ya Kigamboni. Nikushukuru sana Aldofina pamoja na mkurugenzi kwa kulisimamia hili jambo kwa karibu. Hongereni sana. Lakini niwashukuru sana Tanzania Basketball Federation kwa kuja kwa kasi. Kwa kweli tumeiona uongozi mpya, mmekuja kwa kasi kubwa sana na mmeanza vizuri. Hongereni sana. Nimeona mashindano uliyofanya Dodoma na ujenzi wa miundombinu ambao mmeanza nao, kwa kweli na sisi kama wadau tunapata faraja kubwa sana na kuona kwamba tuna mwanga mkubwa huko mbele tunapokwenda. Kwa wenzetu wa Premier Projects, hii project yenu ni ya kwanza, lakini kwa kweli kama mbunge na kama mwana Kigamboni na kama Mtanzania tumefarijika sana kuona uwekezaji mkubwa kama huu. Kiwanja hichi ni kiwanja kinachofanana na viwanja vingine sehemu nyingine yoyote ya dunia. Tunaishukuru sana kwamba mmeona Kigamboni kuwa ni sehemu ya kwanza kuja kufanya uwekezaji huu. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Nimefarijika kusikia vile vile Sami ukiongelea kwamba pamoja na ujenzi hamtatuacha sisi peke yetu, mtaendelea kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba kiwanja hichi kinakuwa katika hali nzuri. Mtafanya uwekezaji kuhakikisha kwamba tunapata makocha wazuri. Mtafanya uwekezaji kuhakikisha kwamba tuna vijana tunawalea na kukuza talent za vijana na kuhakikisha kwamba tunakuwa sasa na basketballers wazuri. Mimi naamini kwa mbegu hii ambayo tunaipanda leo tunaenda kuiweka Tanzania katika ramani ya basketball katika dunia na katika ukanda wetu huu. Nimeona kwamba kuna mashindano mengi yanaendelea, lakini nimekuwa napata uchungu sana kuona kwamba katika mashindano ya basketball katika kanda, lakini hata katika bara la Afrika na hata kwenye Olympics bado hatujafanya vizuri. Mimi naamini uwekezaji huu mbegu yake tutaanza kuiona baada ya miaka 5 ama 10. Kwa hiyo mimi niwatake tu kwamba kusema kwamba michezo ni uchumi, michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo inakwenda kujenga udugu. Kwa hiyo tutumie mchezo huu katika misingi yote hii ambayo nimeisema. La mwisho nitoe rai. Sisi kwetu kama Kigamboni, na ninashukuru kwamba mkuu wetu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi upo, uongozi wa kata upo. Tutasikitika sana baada ya muda kuona kwamba sasa eneo hili linavamiwa, linaanza kutumika katika matumizi ambayo sio sahihi, vitu vinaanza kuibiwa. Kwa kweli niwaombe sana tutunze miundombinu hii kwa manufaa ya wanamichezo, lakini manufaa ya wanakigamboni. Tuwe na matumizi sahihi, tuwe na matunzo sahihi, lakini tuweke na usimamizi sahihi.